Nikafika nyumbani na jirani yangu pembeni, niko nyuma, nikashangaa mtu anacheka anacheka yuko jikoni, anayecheka naye simuoni. Ni nani anayecheka jikoni na wakati watoto hawapo? Nikawa nasogea, nikafika mlangoni, akawa natoka nje sasa. Niko wewe ulikuwa unatafuta nini mwangu? Niko samahani shemeji yangu. Niko kuna nini? Nikuta mimi akasema, ha! Yaani mtaa huu wa moto wa moto. Kila unaposema nikanyage, mama zidisha maombi, maombi tu, maombi, maombi tu, maombi tu. Kwa nini wanaomba sana? Nikasema mbingu na ardhi zimefungwa.
Hallelujah.
Tena kwa kwenda wewe hakupo. Usipotubu unaangamia. Akasema, hey, kweli pamoja. Pamoja mbili tatu. Na yeye akasema, si niliwaambia mshinde? Nikasema na maana kweli mimi nimeshinda. Amesema maombi yanafanya kazi. Kweli nimeshinda. Nikamwita bwanangu nikamwelekeza, akasema aendelee kuungua hivyo hivyo. Tena hamna kumsamehe.
Yes.
Hapo akatoka akaenda kwa bwanangu akasema nisamehe yote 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 niliyokutendea. Nisamehe yote. Bwanangu akasema hauna, mimi siwezi kutoa msamaha. Wewe ndio uongee, umenitendea mangapi ndio tukusamehe. Unasema yote yote yako mangapi? Maana watoto wangu nimesumbuliwa, familia hii tumesumbuliwa sana. Ungeongea kusema ni yapi na yapi. Akanyamaza. Akaenda kwa mama akasema kuna siku moja niliiba hela. Nikasema nikanywe. Kufika mle sijaweka hata pesa penyewe pa kunywa kuweka kwenye sahani, na mimi wakaniibia. Naomba unisamehe. Mama Maua akasema kuna viazi vimeibiwa, kuna hela zimeibiwa, kuna vitu vingi vimeibiwa. Utubu. Usipotubu unaendelea hivyo hivyo kuangamia. Haya, akasema mtaa huu wa moto. Naenda huku naungua, naenda huku naungua. Mbona hapa hapaeleweki? Wakawa wadada wawili. Mmoja akasema, wewe Mama Oscar, tunakushukuru kwa sababu ulienda huko Mbeya. Najua nyie mnaogusa Mbeya huko mnasababisha sisi wote tupone hapa. Sasa kuna mtu mmoja anasumbuliwa, natakiwa nikamshuhudie uende naye. Huyo mwingine akasema mtoto wangu na yeye hayupo sawa, siku yoyote ile nitakuita tuende wote. Nikasema Mungu ni mwema, anatenda mema na ataendelea kutenda mema. Mimi nilikuwa ni nani? Nilikuwa ni nani mimi? Nilikuwa sisaminiwi. Maisha yangu nilikuwa mnaielewa. Hata juzi niliongea kusema tulianzia pale sai. Nimevumilia japo sina kipato, lakini Mungu ni mwema. Tunapigana hivyo hivyo. Siku yenyewe nimekuja, asante. Siku yenyewe sijaja, asante. Lakini Mungu pamoja nao. Nawashukuru sana wanakanisa, nakushukuru sana mchungaji. Najua unatenda mema kwenye nyumba yangu. Ninakushukuru sana kwa yale mafuta nilikuwa sijui, lakini anadhihirisha ilikuwa ni mafuta mabaya. Mungu alitenda yaliyo mema.
Na nami nakutamkia ulinzi mkamilifu. Hakuna uganga wala uchawi kukugusa wewe na familia yako yote, katika jina la Yesu Kristo, amen. Shwari, huru kabisa, upo huru kabisa. Haleluya! Wangapi wamefurahia ushuhuda huu? Nilisema hivi, watakuja tu kutubu kwenu, watakuja, watajieleza tu, wala.